Ganza. Kikubwa magazeti ambayo ameandika hii leo ni kuhusu madaktari wale ambao wamepata ajira. Kati ya wale madaktari ambao walikuwa wameomba ajira kule nchini Kenya, sasa wamepata ajira hapo nchini. Na habari nyingine ambazo zinajiri kule bungeni, nikianza na gazeti la Uhuru, habari kubwa ikisomeka hapa, Magufuli atoa ajira kwa madaktari 258, ni wale waliojiandikisha kwenda kufanya kazi nchini Kenya. Habari hii ikiambatana na habari picha hapa ikionyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari na ni kuhusu uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli wa kuajiri madaktari 258 waliotakiwa kwenda kufanya kazi nchini Kenya, na akionekana hapa akiwa na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Mpoki Ulisubisya. Na habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa ni Spika Ndugai aagiza hotuba za upinzani bungeni zifuatiliwe. Wabunge wataka posho za madiwani ziongezwe. Hiyo ndivyo linavyosomeka gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Tukiangazia gazeti la Nipashe lenyewe likiandika usalama wa taifa wazuiwa bungeni ni baada ya mjadala wa utekaji kuanza upya. Habari zikiendelea katika kurasa za ndani, lakini hapa habari picha ajali, damu iliyochuruzika ikiashiria kifo cha mtu mmoja na abiria wengine 24 kujeruhiwa jana asubuhi baada ya daladala lenye ruti ya Gongo la Mboto Mnazi Mmoja kugonga treni katika eneo la Kamata, barabara ya Bibi Titi jijini Dar es Salaam. Madaktari, habari ya madaktari kama nilivyokuambia ikiwa imechomoza katika magazeti mengi ya leo, lakini matibabu ya moyo watoto tumboni, matibabu ya moyo watoto tumboni. Habari hii utaipata kwa undani zaidi, habari zote ambazo zimechomoza hapa. Lakini CAG afukua madudu mamlaka za maji. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika habari hiyo ya Rais Magufuli amwaga ajira, lakini wabunge wahofia njaa Dodoma washindia uji wa ubuyu kwa kukosa chakula. Unaambiwa bei ya debe la mahindi ni shilingi 30,000. Hifadhi ya ghala ya taifa tani 86,838. Mashirika manne yafuja bilioni 289. Habari ya daladala kugonga treni ikiwa hapa vilevile katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, Ukawa waichambua serikali ya Magufuli. Habari nyingine ni jinsi halmashauri zilivyopiga fedha za uchaguzi mkuu. Habari zaidi utaipata katika kurasa za ndani. Gazeti la Rai lenyewe likiandika Mtei amfurahia Rais Magufuli, ndio habari kubwa hapa. Lakini habari nyingine ambayo imetalapa ni habari ya kimataifa huko Marekani ya kwa kisiki. Na Benki ya Dunia yaonya Tanzania kuhusu madeni. Tuangazie gazeti la The Citizen. Habari kubwa hapa ikiachilia na ile ya madaktari ni kuhusiana na kuongezwa muda basi kwa kampuni ya Vodacom ya uuzaji wa hisa zake. Tukiangazia gazeti la The Guardian, habari nyingine kubwa ukiachana na habari nyingine ni mamlaka ya chakula na dawa ambayo inakuja na mkakati mpya wa kuweza kukabiliana na bidhaa bandia, na wale ambao watabainika basi ni miaka 15 jela. Kwa hiyo si mchezo. Na tuangazie basi kwa haraka haraka kurasa za michezo, nikiliangazia gazeti hili la Bingwa, muda ukiwa umekwisha kabisa. Gazeti hili likiandika Yanga yamalizana na mabilionea kukimbiza Gor Mahia, FC Leopards, Simba yaamua kufa na Malinzi. Kurasa za nyuma likiandika acheni hizo, Ronaldo awataka wazomeaji Bernabeu kutulia na kumsapoti. Hizi ndizo habari za michezo kwa kifupi tu, lakini kuna awamu ya pili ya dondoo za magazeti.